Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Prince Nillan ni mtoto wa Zari the Boss na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameposti picha kama 8 hivi akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, akiwa na baba yao mzazi, akiwa na mdogo wake ambaye ni Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, akiwepo na dada yake mkubwa ambaye ni Princess Nillan, bila kumsahau baba mzazi Diamond Platnumz, wakiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Moja ya posti hii ambayo Prince Nillan ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram akiwa na familia yake kiujumla, amekuja akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba the boy with a touch of a princess, kisha akaweka emoji ya crown, mtu amevaa ile nini crown ya umalikia. Unaambiwa the boy with a touch of a princess, wavulana waliomshika binti wa kifalme, wavulana waliomshika binti wa kifalme. Moja ya posti ambayo ameposti Prince Nillan na kuandika caption hiyo, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana kwenye uwanja wa comment. Kila mmoja ameandika maoni yake baada tu ya caption hiyo na picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na Prince Nillan. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanazungumza nini baada ya Prince Nillan kuposti picha hizo ambazo naendelea kuzitazama hapo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema I love you CC family, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpiga picha hakutenda haki, mpiga picha hakutenda haki. Watu wamependeza sana tena sana, ila picha hazina quality. Unaambia watu wamependeza sana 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 sana, ila picha hazikuwa na quality. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mwenyewe sio quality, alafu nataka vitu quality. Aliambiwa we mwenyewe sio quality, alafu nataka vitu quality. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe una makasiriko ya nini jamani? Lakini huyu hapa anaona wivu tu, lakini sisi tunazungumza kile kilichokuwa cha ukweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ukiangalia ukiangalia chapuchapu na wenye makasiriko yao lazima utajua mpiga picha amepiga picha mbaya ambazo hazina quality, lakini mbona ziko vizuri tu, akaweka emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo vizuri wasiseme then have edit. Unaambiwa ni vizuri sana kuweka picha ambazo hazina quality, nje mseme kwamba sijui aliedit na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini huyu hapa no DNA needed hapo, akaweka emoji za kucheka sana. Hakuna haja ya DNA. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba the lips denda no kufumba midomo, the lips denda no kufumba midomo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nillan ni jamani, siku hizi aibu zimeondoka kweli kweli. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa Nillan siku hizi aibu zimeondoka, hizo lips copy and paste jamani, akaweka emoji za kucheka, lakini nobody attack these lips. Lakini huyu hapa akaja akasema Latifa mama, akaweka emoji za makopakopa, the level natural top. Lakini kuna mwenye swali hapo kwa hiyo family, naambiwa kuna mtu ambaye bado ana hoji kuhusiana na hii familia, kuna mtu ambaye bado ana wasiwasi kuhusiana na hawa watoto wa Diamond Platnumz. Labda kuna mtoto ambaye Diamond Platnumz amepigwa changa la moja kati ya watoto hawa ambao picha unazitazama hapo. Je, kuna mtu ana wasiwasi kwa hiki kinachoendelea? Unaambiwa kama una wasiwasi andika maoni yako. Lakini watu wanaendelea kukubali kwamba hii ndo familia ya Diamond Platnumz. Lakini Lips number 1 DNA, lakini wameendana sana jamani. Picha ya Nillan ni big quality, lakini huyu hapa Haki Beautiful Family, lakini Simba Babas.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, this is so lovely, akaweka emoji za makopa kopa, Simba family. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pose la NILLAN na MJ jamani, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini hii ni familia ya Diamond Platnumz, hakuna haja ya DNA, hakuna haja ya nini, hakuna wasiwasi kati ya watoto hawa, ni watoto wa Diamond kweli kweli. Lakini huyu akasema Simba family. Lakini huyu hapa akasema mashallah all taban. Lakini adilaha jamani, midomo sasa inahitaji hata DNA. Unaambiwa midomo haihitaji hata DNA. Lakini Mondi, asante kwa midomo, tunashukuru sana. Diamond amefanana na watoto wako hao wote. Unaambiwa Diamond Platnumz amefanana na watoto wake hao wote. Lakini ukitazama unagundua kabisa hii ni familia. Hii ni familia kweli kweli. Diamond Platnumz hapa hakupigwa na kitu kizito. Ukitazama picha hizi utagundua kabisa hawa ni watoto wa baba mmoja. Hebu andika maoni yako hapo chini baada tu ya NILLAN kuandika the boy with a touch of a princess. Wavulana waliomshika binti wa kifalme. Moja ya caption ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii.